Tazama siku ya leo tuko na Bishop hapa, tunazungumzia vijana, wazazi na pia marafiki. Na siku ya leo tunataka tuzungumzie masuala na upendo na pesa, kwa sababu hii ni vitu viwili ambavyo tunavihitaji sana. Kwa hivyo, mpenzi mtazamaji, tuandikie maoni yako pale. Unafikiria katika uhusiano ni pesa inakuja kwanza ama ni upendo kwanza? Kuna wale wanasema afadhali kulilia ndani ya Prado kuliko kulilia ndani ya tuseme Probox na kadhalika, lakini kwa sababu ya time we are not going to take most of your time. Nataka nikaribishe our counselor, our bishop, mwanabiashara na mambo kama hayo aweze kutuelekeza, kwa sababu najua ana experience ya mambo hayo. Watu wa TikTok, endelea kutap tap, kushare. Watu wenye mnatufuatilia Facebook, thank you very much. Watu wa YouTube pia, we appreciate your time. So karibu Bishop.
Thank you so much. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Na tumekuja tutafute maarifa na tunasaidiana. Tulisema ya kwamba chuma hunoa chuma na ndivyo rafiki hunoa rafiki yake ili asije akakaa katika hali ya kuchanganyikiwa. Nadhani tuliongea sana na tunaongea sana mambo ya upendo na tukiongea mambo ya upendo, nadhani juzi tuliongea mambo ya wale watu ambaye wamenaswa sana na mambo hii ya friendship ya kupitia online, kwa sababu uliona picha ya mtu na unaanza kujifungua hata haumujui na mambo kama hayo. Na katika hali ya utafiti hapa na pale, tunashangaa ya kwamba vijana wetu wengine wako jela, si kwa sababu walifanya makosa, lakini wamekuwa tricked na marafiki zao. Umetumiwa labda gift, huyu mtu hata humjui vile, na kwa sababu mnaonana tu kwa online, mambo kama hayo, na unamwamini na unaanza kujifungua kwake, unamwelezea mpaka kwenu, watu wenu, bila kujua ya kwamba huyu mtu anaweza kuwa na evil mind. Sitaki kusema watu wote wale ambaye maybe wanajuania kwa katika online ati yani ni shida. Hapana, unaweza angukia kulingana na ile lugha mnatumiaga kuangukia, lakini still it is good otherwise kuwa very much careful, ni kwa sababu ya mambo kama hayo. Na ni kitu gani kina trigger haya mambo? Nikituma picha yangu sasa hivi na nipigwe gari iko hapa, halafu uone nimeshika wallet yangu namna hii, ni kana kwamba ninahesabu pesa, na naweza kukuvutia haraka sana. Kile hatujui ni kwamba katika maisha ni kipi cha maana sana. Sasa hivi sioni vijana wakizingatia kitu kinaitwa upendo, naona wakizingatia kitu kinaitwa pesa. Afadhali nikupatie pesa na nikutumie vile ninataka. Afadhali nikupatie pesa, lakini nikitaka kukupiga na kupiga, nikitaka kukudugaduga na kisu nikudugaduge na unafurahia, naweza kukupiga kisha baadaye na kurushia 10,000 hapo nakwambia basi chukua hiyo, nilikuwa ninajua unatamani hiyo pesa. Lakini kuna kitu kinaitwa integrity ya mtu ama heshima ya mtu ya kiasili, ya kwamba the way you are, hakuna price yeyote, hakuna bei yeyote inaweza wekwa kwa ajili ya maisha yako. Kwa hivyo, hebu niulize vijana na especially wasichana wetu, ni kipi ungependa kama ungewekewa hapa, ni kipi ungechagua, pesa ama upendo? Na ningefurahi sana kama ningejua mawazo ya vijana wetu, hata wazazi wetu tumeangukia yani ile shida. Ni kwa sababu sahihi upate msichana wako amedungwa mimba na swali namba one,
Ni ya nani?
Hii mimba ni ya nani? Hebu iwe ni ya mtu wa mkokoteni, utasikia ile vita itakuwa mahali pale kabisa.
Kwa sababu yeye hata take responsibility na tunataka mtu ambaye Anaishi, lakini nani atatake hiyo responsibility?
Lakini si anaishi.
Kwa sababu nafikiria wazazi pia pale wana
Nani alizaliwa hii dunia akakuja na sahani ya chakula kama amebeba? Hata wazimu wanazaa na hakuna mtoto ambaye anaweza kufa njaa. Hapana. Kwa hivyo hii mambo ya kusema ya kwamba sijui kwanza tupange mtoto atakula nini, atavaa nini, mambo kama hayo sioni ikiwa ya maana sana.
Fani anafikiria utatuandikia maoni yako, utuambie unataka pesa kwanza ama unataka upendo kwanza. Winnie pia the same, tuandikie pale. Shem Ogutu, huyo ni wetu, tuandikie maoni yako pale. Ni pesa kwanza? Bishop anasema anataka kusikia maoni yetu. Ni pesa. Mi nafikiria nikiwa na pesa, Bishop, tukianzia pale ndio uendelee. Unapoendelea, nafikiria nikiwa na pesa, naweza teswa na mtu ambaye hanipendi lakini ananipa pesa, but I can buy.
Hebu tukuje to the reality. Pesa haiwezi kununua kila kitu.
True.
Pesa haiwezi kununua heshima. Pesa haiwezi kununua upendo. Pesa haiwezi kununua amani. Lakini upendo unaweza fanya mambo haya yote. Yes.
Ndio mtu anauliza hapa, Bishop, sipendwi, hunipendi, lakini unanipea pesa. Si nina uwezo sasa wa kuchukua pesa zako, yes, unanitesa, lakini nitafute upendo elsewhere?
Huwezi.
Kwa mfano ni kucheat. There are people that are cheating.
Hapo ndio sasa kifo kinatokeaga. Ya kwamba nimespend kwako na kisha baadaye unahamia kwa mwingine.
Natafuta upendo.
Kwani mimi nitakuwa mjinga namna gani? Siwezi kukufuga na kukatia nyasi, halafu unaenda kukamuliwa na mwingine. Ai, hiyo italeta shida.
Watuandikie hapo. Okay.
Sasa hebu tujaribu kuweka kitu mahala ambapo kinastahili. Upendo na pesa zote ni mzuri, lakini msingi wa kimaisha si pesa. Na nitakupa mfano na mimi. Mimi nikioa, mke wangu alikuwa anaishi vizuri kuniliko. Jamii yao walikuwa wanaishi vizuri kutuliko, kuliko jamii yetu. Yeye kupata pesa ama kuhesabu pesa, alikuwa anahesabu pesa mingi kuniliko. Na hata wakati tulioana, jamii ya kwao walitupatia pesa mingi kuliko jamii ya kwetu. Are you getting me?
Okay.
Lakini anaoleka kwangu na atakuwa chini ya mamlaka yangu. Sasa itakuwa namna gani tukianza kuhesabu, namwambia, unajua, naye aniambie, unajua, hata watu wenu sijui hawakufanya, hawakuweza, na mambo kama hayo. Lakini kwa sababu tu ya upendo, hata kama sina blanketi mbili, ataridhika mahali pale.
Okay.
Hata kama sina pesa ya kununua nyama wakati ule, ataridhika mahali pale. Nakumbuka wakati tulipohamia hapa Bungoma, baada ya kuoana, tulipoanza kazi hapa town ya jua kali, uji kikombe moja ilikuwa inauzwa sumuni. Sijui kama nyinyi mnajua sumuni ni nini.
Nilipata 10. 10.
Oh, sasa ni teni 5 ndio inakuwa sumuni. Na singethubutu kunywa uji. Kwa nini? Naona nikitumia sumuni, na hiyo sumuni maybe inaweza kununua sukuma wiki ambayo itatusukuma jioni, naona kama ninakosea. Lakini mke wangu, tunaendelea kupendana tu. Na leo hii siwezi kugongea mke wangu kifua nimwambie ulikuta kama nimetafuta hizi vitu.
Okay.
Tumetafuta pamoja. Na hakuna kile ndani ya nyumba yangu naweza kusema hiki ni changu sana, si cha mke wangu. Hata yeye hana ruhusa ya kusema ya kwamba kitu fulani ni chake, kwa sababu yote tumetafuta pamoja. Kama ni hii plot, siwezi kumwambia hii ni plot yangu. Hapana. Hata hii gari iko hapa, siwezi kumwambia hii gari ni yangu. Isipokuwa upande mwingine kwa sababu ya nature. Wamama, yani mara nyingi, yani vitu yao ni yao lakini yangu kama mume ni yetu.
Na yako ni
Lakini tunaongea juu ya ni kipi ambacho kinaweza kuleta msingi wa kimaisha. Pesa ni tamu mtu akiwa nayo, lakini isiwe msingi wa ya kwamba ati kwa sababu mtu fulani hana pesa sasa hamutaendelea kimaisha. Ama msichana, jambo la kwanza kuuliza, nauliza na unafanya kazi wapi? Na ndipo nilikuuliza, msichana wako akidungwa mimba na mtu wa beba beba ama mtu wa mkokoteni ama mtu wa jua kali, unadhani utafurahi? Lakini kama ni amedungwa mimba na jamii ya baba anaendesha Prado, mama anaendesha Mercedes, utasema, "Hey, ni huko na msichana wangu unatumiaga akili vizuri sana." Si unaona ubaguzi?
Okay.
Lakini let me tell you, ushauri wangu, kuoleka na mtu ambaye ako na pesa ni vizuri, lakini kama rafiki yako yule mnapendana hana, ningekushauri mzingatie kuoana, mtafute pesa pamoja. Wasichana wengi sahihi hawana, yani wamama wengi, sio wasichana, wamama wengi sahihi hawana ile furaha ya kimaisha, kwa sababu yani tu wakosane kidogo, anaanza kuulizwa, "Ulikuja na nini hapa? Ni kitu gani unaweza kunyoshea kidole useme ya kwamba ulikuja nacho isipokuwa hiyo tuguo twako?" Hayo ni matusi ambaye ni mabaya na inaweza kufanya mtu akae katika hali ya huzuni, kugadamishwa, na unakaa katika hali ya upweke, hauna furaha. Afadhali basi mchemshe sukuma wiki mkule ugali kuliko uletewe nyama nono mahali pale na unakula ukiwa unalia.
True.
Yes.
Kuna mtu hapa anauliza, nafikiria na sijui ni mwanasheria ama anataka kuzungumza kisheria, anasema ya kwamba marriage or relationship si za kudumu, na anasema ikiwa nitakosa kuingia kwa relationship na mtu ambaye ana pesa, basi inamaanisha wakati nitaachwa, nitaachwa kwa mataa. So nafikiria wenye wanaelewa sheria pale watatu advice ya kwamba wakati unaoa mke, mali yenye uko nayo ni yako, lakini yenye mnatafuta pamoja ndiyo yenu. So what will happen ikiwa umeolewa mahali penye hakuna pesa zenye unapora pengine ili uweze ujijenge just in case of emergency, Bishop?
Kabla ya kufika hapo, hakuna kitu changu na kitu cha mke wangu.
Ukisema hivyo sawa.
Tukioana, what belongs to me ni ya mke wangu na what belongs to her ni yangu. Lakini
It is not practical.
sitaki kusema ni kana kwamba tusiongee kana kwamba maybe tunafurahia watu ambaye wanaachana, either ni separation ama ni divorce na mambo kama hayo. Na kule kotini sasa hivi, kama mke nimemuona, nimenunua plot, nimenunua sijui gari, nimenunua vitu ya nyumba, yeye ni kuja tu ameingia kama mke na hajachangia chochote, hata dai. Sheria tu labda itamruhusu, kuna percentage kulingana na ile kazi ambaye ninafanya, kuna percentage maybe jaji anaweza angalia kwa sababu naye amelea watoto na mimi Sikuweza kulea watoto.
Wewe ukiwa kazi.
Kuna percentage anaweza hurumiwa na ambiwe basi hii itarudi upande wa mke. Lakini kama tuko na kazi, yeye ako na kazi, mimi niko na kazi, na tumejenga maisha pamoja, kile ambacho alinikuta nacho naweza kuwa favored na kirudi upande wangu, lakini kile ambacho tumetafuta pamoja tunagawana, ya tunagawana.
Nafikiri umejibiwa hiyo swali.
Lakini Mungu atusaidie jamii isifike hapo. Hakuna kitu ambacho ni chenye uchungu kama kuachana.
Because Bishop, for true, na pale mpenzi mtazamaji pia utatuambia.
Yeah. Sasa hivyo ni kutokuaminiana. You are not trusting your friend. Kama mimi sijui We are celebrating 36 years in marriage. Lakini sijui kama nimewahi kuuliza mke wangu hata ameuza nini. Why? I trust her ya kwamba hawezi haribu pesa. Na mimi ni mwepesi wa kuharibu kwa sababu nami kama mchungaji siwezi kuona mtu akiwa pale na shida, lakini mke wangu anajua how to manage. Na kwa hivyo, kwa sababu nimemtrust, najua ya kwamba hawezi kuiba pesa ndio afurahishe watu wa kwao, hawezi kuiba pesa ndio afanye jambo tofauti na kile ambacho yani hata labda nijue na mambo kama hayo. Kwa hivyo hawa watu ambayo wanasemaga hebu nijiwekee ya usiku ule mubaya.
Tukiachana, kwa sababu najua tu tutaachana.
Yeah. Na unajua yani maisha ni watu ni, yani we create life. Maisha tunaiumba. Na kama ni hivyo, wakati wowote umekaa na matarajio ya kwamba tutakuja kuachana, kweli tutaachana. Lakini tunastahili yani kuwa na imani ya kwamba mimi nimekuja hapa kukaa. Na kwa hivyo utajua kutunza. Kwa sababu gani? Ni mimi ni the same. So ninastahili hata kama ninaacha pesa yangu pale, mke wangu kama anataka kutumia ananiuliza, na si kuombaomba. Hapana, yeye sio mgeni kwa nyumba yangu. Anaweza kuja na aniambie nilikuwa nahitaji 1,000, naomba. Yeah? Yani hiyo ni kiheshima, lakini si ya kwamba ati akae mahali pale kama mtu ambaye hana haki kwa access kwa vitu yangu.
True.
Yeah.
Hey, sijui kuna point gani nyingine hapo Bishop utatuongezea ndio watu hapa tuanze pia kuangalia wale ambao wanauliza maswali wenye wako Facebook pia.
Kwa hivyo true love ndio ya kuaminika kabisa. Na ukiwa na upendo utavumilia mtu hata kama ni maskini. Ukiwa na upendo utasamehe mtu hata kama amekukosea. Ukiwa na upendo huwezi kufikiria mwenzako mambo mabaya ati kwa sababu amechelewa, ametoka na mambo kama hayo. Kwa hivyo upendo unaogosa mambo yote yale ambaye yanakuta binadamu. Ukiwa na upendo, hata kama ni chakula imechemshwa, kwa sababu maybe hakuna mafuta na mambo kama hayo, mke atafurahi, hata gombanisha mume, kwa sababu inaumiza na inauma. Wakati mke amesimama mahali pale anasema, wewe ni mwanaume saburi gani? Wewe ni mwanaume pesa ngapi? Yani hiyo ni kudunisha kwa njia ambaye ni mbaya sana. Na katika hali ya utafiti, wanaume wengi sana wamejiua kwa sababu ya kudunishwa sana na wake zao. Lakini hata kama ni hivyo, hebu turudi upande wa mwanaume. Mwanaume ni vyema kuelewa kwa mwanamke mwenye kunyenyekea kwa mume wake na kumpenda, hahesabu mambo kulingana na wigi, anahesabu mambo kulingana na responsibility. Umetoka umefanya kibarua, umekuja na kakitu. Umetoka umeenda hapa na pale, umekuja na kakitu. Yani hivyo huyo mwanamke ata appreciate. Lakini si ya kwamba unaenda ati uradarada huko halafu unakuja ukiwa mlevi na unataka chakula na haujaleta chakula, hapo vita lazima itatokea. Nataka kumaanisha namna gani? Mwanaume ni vyema kuweka bidii kwa sababu ni responsibility ya mwanaume kulisha jamii yake.
Hapo kuna swali, Bishop.
Ehe, uliza.
Unaposema responsibility, though hiyo topic tutakuja kuizungumza kivyake ndo ingie ndani. Wakati unasema responsibility ya nyumba ni ya mwanaume, but pale kuna kazi ambayo mwanamke pia anafanya pale. Tuseme nyinyi wote mna kazi kwa sababu pesa zimekuwa nazo, kuna venye mmegawana do you think it is the responsibility of a man ama ni wote wanafaa kuparticipate kwa ndani ya uhusiano wao?
Katika maisha kuna kitu tunaita plan. Mimi na mke wangu tunaweza kaa chini na tuwe na kitu kinaitwa plan katika maisha. Mwaka huu goal yetu tunataka tufanye jambo fulani, na hii Iko na maana tunaweza kukubaliana katika the plan ile tuko naye, mzee, you can contribute this, na mama also you can unaweza kucontribute, lakini inapokuja, okay, the pride of a man is to provide.
True.
Toto wajue baba yetu, the legacy ile unaweza kuweka kwa mawazo ya watoto ni kile ambacho unatoa, lakini si watu ya mama yenu. And then watoto wataanza kujua mama yetu ndio wa maana, watoto wao ya kwamba ati unaona hii ni mimi nimetoa, si baba yenu. Kwa hivyo anaanza kufanya watoto waanze kuondokea baba yao. Na unajua baraka ya maisha iko kwa baba. Mwanamke mwenye busara anaenda na anasema ya kwamba ulikuwa unataka kitabu, shika, baba yako alikuwa amenipatia hii pesa na nitamuitisha ingine, lakini wewe endelea. Anajua hii pesa ilikuwa imetoka kwa baba, lakini sasa imefika mahala ambapo watu sijui tumekuwa namna gani. Mume every time anasema unajua, isipokuwa ni mimi shughulikii. No, mama anafanya kazi mingi, kwa sababu kando na mimi ninunue ugali, yani uga, mama ndiye anatafuta vile itapikwa, kuni itatoka wapi, sukuma wiki itatoka wapi, mambo kama hayo, labda mimi niongeze kanyama namna gani. Kwa hivyo all of us tuna contribute. Kile kinafanya watu kuishi vizuri ni kuheshimiana. Mimi niheshimu mke wangu, mke wangu aniheshimu, na chochote kile niko nacho kiwe kidogo namna gani, mke wangu appreciate, kwa sababu hata siku ile tutakuwa na mingi, mambo maisha itaendelea tu vizuri.
Hii kitu tu, ukiwa na pesa, there is practically, watu wanauliza practically, is it possible ya kwamba wakati hauna pesa mwanamke kusubmit? Kwa sababu kuna mtu hapa anasema mimi natolewangwa koti wakati nina pesa, nikiingia kwa nyumba na ni mwisho wa mwezi, mimi ndatolewa koti, ndaoga na maji moto, ndafanya nini, lakini wakati sina, watoto ndio wanafungua mlango.
Unafiki. Unafiki. Sasa let me ask you,
It is happening. Love or money?
Umependa mke wako kwa nini?
Juu anapika.
Ni kwa weupe, ni kwa saizi yake, ni kwa ile tunasema figa. Ni figa yake ilisababisha, ni rangi yake ilisababisha, labda uliangalia nywele yake na mambo kama hayo. Kama kuna mambo kama hayo, jiulize swali moja, mpenzi wangu nilimpendea nini? Kile ambacho kilini attract kama kitaondoka, je, nitaendelea kumpenda? Ningetaka ujiulize hivyo. Pesa siyo kitu permanent. Unaweza kuwa tajiri leo, kesho unakuwa maskini. Urembo wa uso sio permanent. Unaweza kupata accident na unakuwa disfigured. Unaweza kutana na kitu kikuoge macho na kwa hivyo upendo hauhesabu ya kwamba nimempendea hiki tu. Upendo wakati wowote. Upendo una nini? Upendo ndani yake kuna faraja. Nafariji mke wangu. Kile kinafanya watu kugombana hapa ni unafiki. Nikiwa na pesa unanipenda, nikiwa sina unanitenga. You get me? Ni kama vile tunasema mke wangu akiwa na afya nzuri nampenda, akiwa mgonjwa nakimbilia wengine.
Naita sister zake wakae na yeye ama akae sasa.
Huu ni unafiki. Huu ni unafiki. Mke wangu kabla ya wamama wengine yani kuja kumshughulikia, labda hajiwezi, labda ndio amejifungua na labda kwa bahati mbaya amefanya operation, mtu wa kwanza kumshughulikia, hata kama ni hizo nguo zake, hata kama ziko na damu, ni mimi nastahili kumsaidia kufua, si kumwambia wewe ni mwanamke, wewe ni mambo kama hayo. Ni vyema nimuonyeshe ya kwamba ninamvalue, naweza kudeki nyumba, naweza vyombo na mambo kama hatuna watoto wakubwa. Na hebu hata kama wamama wengine watakuja wakute mwanamume uko mahali pale ukisaidia mke wako, na wataona utofauti.
Kuna mtu anasema What you are talking about, Bishop, ni two way traffic, ni kweli, lakini nafikiria anajaribu kumaanisha two way traffic ya kwamba ni you scratch my front, I scratch your back. Ikiwa mke wangu wakati sikuwa na pesa alikuwa ananipokea kwa nyumba kwa style smart, hiyo ni ile ambayo tutasema ni treasure ameweka mahali fulani. Kwa hivyo na inakuwa rahisi kwa mwanaume pia kumtreat vizuri. So do you think wakati wa huyu mtazamaji anasema it is two way traffic, ni you scratch my back, I scratch yours too?
Enyi wake watiini, kutii, kupenda ni kuprovide. Are you getting me? Lakini pia nakuja hapa, wanaume, yani wamama, saidieni waume zenu ya kwamba unamuappreciate akija na amenunua sukuma wiki na spinach kidogo na labda matumbo kidogo, hata kama ni quarter, just appreciate. Hata kama amenunua mayai mawili na anasema ya kwamba leo nimefanikiwa na katika kazi yangu nikawa able kununua haya mayai mawili, just appreciate. Hata siku ile atakuja na ngiri moja, yani hakutakuwa na utofauti, na kwa sababu umempa amani. Ta, kukutana na inaitwa the bear, Kiswahili tungesema dubu. Ati afadhali ukutane na dubu ambaye imenyang'anywa watoto wake, na unajua dubu haina mchezo, kuliko kukaa na mwanamke wa kelele ndani ya nyumba. Kwa hiyo mwanamke akiappreciate mume wake anamtia motisha.
Ndio ukunywe maji kidogo, Bishop, pale. Nataka very much love Leaks, thank you Gracie, Kehun, nyinyi wote karibuni, Monica, Lucky, Joy, Fan, nyinyi wote ambao umejoin. Mtazamaji, nataka tena nikukumbushe tena tunazungumzia masuala ya upendo na pesa. Love or money. Wewe unge prefer upate mahali unakula vizuri hata kama Bishop Elijah DM Gitene TV. Kwa hivyo follow Bishop. Ulisema wewe mwenyewe, for God so loved the world that he gave. Sasa if he gave, unatoa nini? Kwa sababu Upendo.
What you have. What you have. Huwezi kupeana kile hauna. Na jambo lolote nzuri ni wakati mtu ameweka bidii. Na mwanaume ni wa kuweka bidii. Unaona, mimi nikiwa na mke wangu tu hapa, kuna wakati nilifilisika kweli kabisa, na nikaanza maisha upya, na ndipo nimekuambia anapo appreciate mwanaume anazidi kuweka bidii. Shida ni hii, mke wangu ili nimpatie, na kuna wanaume afadhali akunywe 500, mke wake 50.
Lazima kuna sababu watatoa.
Kuna wengine ati kwa sababu fulani mwanamke fulani, yani ama msichana fulani amecheka naye, hata akimwambia "Hey, duga mimi shilingi 300 nilikuwa nataka kutengeneza makucha," na anachomoa haraka, lakini shilingi 100 kwa mke wake ama kwa jamii ni shida. Mambo haya yote hakuna wakati amani kwa nyumba. Nataka kusema hivi, hata kama mama anafanya kazi jiwe. Kuna wanaume wanavaa hata longi tatu, longi ya tatu kule ndani ndio wameficha pesa, na hapa juu ameweka yani fije na mambo kama hayo. Ah ah. Chochote ulicho nacho uko nacho kwa sababu one ya mke wako, namba two kwa sababu ya watoto wako. Si watoto first, mke wako first, then watoto.
Bishop, nafikiria Kuna siku tutakuja kuzungumzia ni siri gani tunafaa kuweka ndani ya uhusiano, kwa sababu ukizungumzia swala ambalo umetaja la kujificha, kuna mtu ambaye kabla tukuje live alikuwa amezungumzia haya masuala ya kujificha. Wakati mke wako ama mke wake alikuwa anataka anamuonyesha ya kwamba niko na 100,000 Nataka tununue shamba. Mke anasema mimi nataka nywele. You know, sometimes, mpenzi mtazamaji, utakubaliana na mimi, huwa tunapiga wanaume na wanawake, but kila kitu ambacho kinafanywa kuna sababu. Kwa hivyo huyu mwanaume wakati wowote anaonyesha ana pesa, a woman wake ana priority ambayo pengine si mbaya. Na ukatupa example siku moja, ukatuambia kuna wakati ulikuwa na issue ya kujenga maduka na ukuta, but you had to talk. But some ladies and some relationship, nobody is willing to communicate. So kwa hali kama hiyo, do you think that man ako right na aende atolee finje ili ajengee watoto nyumba, mtaishi kwa rent, Bishop?
Hapana. Hapana, Hiyo ni kama punishment, lakini punishment ile imekosiwa na nini?
Aha.
Kuna kitu mwanamke ameangalia kwako na hajaridhika. Sisemi ati wasi kwa mke na umwambie okay, plani yangu mwaka huu ama plani yangu mwezi huu, nywele hata kama unataka kutengeneza utairukisha kwa sababu hii na hii na hii. Unafika mahali unasema kulingana na vile nimepelekwa yani kule ni njia mbaya, lakini kama ungejibu kwa heshima na umwelezee sijaweza kufanya hivi kwa sababu ya ABCD. Yeah.
True.
Hata mke the same, ni majadiliano, si kunyamaziana na si mtu kusema nitafanya vile ninataka, na pesa ni yangu, vitu ni yangu na nitafanya.
Wanakungoja, unatafutwa kidogo, but tuna 5 minutes, Bishop. Na kuna mtu ana raise idea. Do you think mke na mme ama partner in a relationship wote wakiwa wanafanya kazi, kila mtu awe na pesa zake, do you think hiyo ita contribute nyinyi kufocus sana kwa upendo rather than mmoja ndio ako na pesa, kwa sababu mmoja ataona kana
Wanakataza wake zao wasifanye biashara ama wasifanye kazi, wakihofia ya kwamba akiwa labda na pesa mingi watamuacha na mambo kama hayo. Hata akiwa maskini atakuacha tu, kwa sababu akiwa maskini naone mtu mwingine ambaye atamwambia kuja nikupatie 500, ataenda hiyo njia. Kwa hivyo hiyo sio solution.
Na hata akienda kwa kampuni atapenda.
Wanafanya wote pamoja miana pasipo mtu kugonga kifua na anasema mimi nimekuona vitu yako yote, kwa hivyo usinigo. Yani unaongea maneno ya kuudhi, maneno ya kukasirisha na mambo kama hayo. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tunastahili kukaa chini na maisha ili yawe matamu ni kuwa na mimi hapa naongea, kuna wanaume na hujui nani atatangulia kufa. Anunue mke wake, anunue plot, habii mke wake, afanye nini, habii mke wake, akope loan, habii mke wake. Hiyo maisha si mzuri hata kidogo, kwa sababu kuna wale ambaye labda kama mimi nimenunua ploti Nairobi, driver yangu pekee ndiye anajua, mke wangu nimemficha. Ninunue ploti Kisumu, driver yangu ndiye anajua, ndiye namwambia nipeleke mahali fulani nini. Na haya mambo tunaweza yani kusema ya kwamba ni ya maana, si ya maana hata kidogo. Leo hii nikufe na sija ambia mke wangu niko na hii na niko na hii niko na hii, hiyo vitu itabaki kuwa ya nani?
Najua in fact hiyo Bishop, hiyo swala itapotea, lakini hiyo swala tutakuja kudiscuss because you are talking something.
Itakuwa ya nani? Si iko ipotelee kwa mtu ambaye si hata wa damu yangu. Mke wangu anaweza
Na ukimwonyesha na usikufe. Unajua si lazima you know, hiyo swala, eh?
Mke wako ni mgeni kwako,
Si mgeni, lakini badala ya
okay, ni nani kwako?
Ni mke, lakini kwa sababu anakula
Aa, hiyo ni nani kwako? Tukifunganisha ndoa tunasema ni nyama ya nyama zangu, ni mafupa ya mafupa yangu.
Inafaa ikuwe hivyo.
Sasa kama baada yake vitu yote ni ya watoto wangu, ikifika kwa watoto ni kwa sababu gani?
Si uandike watoto. Okay.
Nitasababisha watoto kuwa na kiburi kwa mzazi wao na baraka ya mwisho mtoto anategemea kwa wazazi ni ile mzazi anamnenea akiwa na furaha. Yes.
Watazamaji, tukienda hiyo njia naona topic yetu itakuwa ndefu. Kuna mtu anasema
Kitu ambacho kinajulikana kati ya mke na mume, Watoto wasimame hapa waulizwe, Mungu anataka kuchukua mmoja ya wazazi wenu.
Wangesema baba.
Kwa nini waseme baba?
Lakini mali ibaki na watoto.
Ah, kwa nini hata wakiomboleza wanaombolezaga na jicho moja linalia, hii ingine inatazama. Lakini nyumba nyingi ambaye wamama wamekufa, nyumba nyingi sana zinaharibika. I mean jamii, si nyumba, jamii. Lakini mahali mke ameachwa na mume ndiye amechagulia kufa, jamii nyingi almost 80% zinasimama.
True.
Kwa hivyo kupatia, yani kuwa wazi kwa mke wako, open. Na ukifundisha mke wako kuwa open,
Nitako na pesa ya school fees.
Kwani mama
Ya hayo mambo. Kwa sababu ukisema nataka tukule nyama, badala ya kununua nyama ya 200 umemwonyesha una thao, mtashtukia mmekula kilo. Lakini mwanaume anasemanga ni nini unataka? Nataka chai, kwa hivyo nina 100, unajua nimebakisha ya mtoto ya
Kijana ukioa usiwe dikteta kwa mke wako. Mke ukioleka usiwe kichwa ngumu kwa mume wako.
Tafuta church pale pia Sunday mnamtembelea King of Kings Joy Center Bungoma, iko on your way to CEO Primary School. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, nafikiria kwa leo mturuhusu tu hiyo, unajua tunatumianga wifi ama pia unaweka bundles hapo? Hiyo network imezima
Lakini.